Uvamizi katika kasri la Jimi Wanjigi ulivutia ghadhabu zake na kumlazimu kuhutubia wanahabari kwa mara ya kwanza kabisa.
Thank you, Jim.
Na hapa hakuchelea kushtumu serikali kuhusu madhila yaliyomfika, huku akidai kuwa jumba lake lilihusuriwa kama la jambazi,
It is an unjustified siege, a siege that my family need not have gone through. It is actually a siege that is premised on nothing else but persecution.
akisisitiza kuwa msako mkali uliofanyika hapa ulishinikizwa na maafisa wakuu serikalini walio na nia ya kulipiza visasi vya kisiasa.
Everything you have seen from the so-called police is a complete fabrication. Whatever was found here in this home, as they are trying to publicize, those are licensed firearms. Every single one of them.
Kizaazaa kilizuka jana jioni baada ya kiongozi wa NASA Raila Odinga kufika hapa. Anaeleza jinsi alivyowagombeza maafisa wa polisi waliokuwa wakiendeleza operesheni licha ya agizo la mahakama kuwakataza.
Then I was called again that they wanted to see me. And when they called me, I retreated into a room. I called a lawyer who was with me. And at that point, then they said that I was now not allowed to leave this compound.
Kiongozi huyo wa NASA alilazimika kuwa hapa usiku kucha pamoja na familia ya Wanjigi.
If it was not for Baba, I don't know where some of my family members would be today.
Aidha, mfanyabiashara huyo alikana kuhusika na silaha zilizonaswa mjini Malindi katika jumba lililodaiwa kuwa lake.
This is an amazement to us because we don't know what they're talking about.
Go and dig into your archives, the newspapers. You'll see the photographs of those weapons discovered from the sea.
Hatimaye asubuhi ya leo maafisa wa polisi kutoka vitengo mbalimbali waliokuwa wamekita kambi hapa waliondoka, huku akiapa kuwachukulia hatua maafisa wa polisi kwa kile alichotaja kama uharibifu nyumbani kwake. Wanjigi anashikilia kwamba uungwaji mkono wake kwa upinzani hautatikisika. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.